Happy Monday, mambo vipi? Karibu sana sana kwenye DADAZ Niliwamisi. Vipi? Weekend yako iliendaje? Uko vipi? Sisi tuko tayari kabisa, tunakuletea DADAZ kama kawa. Wiki imeanza na sisi tunaanza kupitia EastAfricaTV, lakini tuko live YouTube channel ya EastAfricaTV, subscribe alafu utucheki pale, lakini usisahau kutuma maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv. Tuko live pia, unaweza ukatutumia maoni yako, lakini pia kwenye akaunti yetu ya Instagram @DadazTV Show, pia tuma maoni yako, tutayasoma hapa live. Siko peke yangu kama kawa. Mwanne amerudi.
Karibu sana.
Mwanne za Arusha, za Manyara.
Asante. Za Arusha nzuri, za Manyara nzuri, mnasalimiwa sana jamani, kuna watazamaji kule.
Tulikumisi. Eh.
Kuna watazamaji wa EATV kule wanaangalia dada wa mama na wakaka na wanafunzi juu. Kila unakoenda yani mpaka kunajisikia raha nakaa vile malkia. Niko nikiti. Yani najisikia raha, furaha kabisa. Viongozi mbalimbali mnasalimiwa na afisa elimu wa wilaya ya Hanang, Madam Elizabeth, lakini pia mkuu nani mbunge wa jimbo la Hanang Mama Mary Nagu anawasalimia sana, akasema msalimie sana bo.
Okay. Na yeye anaangalia. Wacha we.
Yani acha mambo ni hivi.
Hatari sana. Tutaenda Arusha, tunakuja huko very soon.
Inabidi twende Arusha.
Yes.
Zawadi.
Inabidi twendeni wote, maana mnaulizwa kweli. Kuna shule moja nimeenda kijijini.
Zawadi. Zawadi.
Cha wewe, nimeenda kugawa taulo za kike. Nitakogea na wewe basi moja taulo za kike kutoka Zawadi.
Ehe, uko unasema?
Najua kuna wanafunzi kule nimekutana nao, kuna shule moja kijijini ndani ndani huko.
Mm.
Hey, nimesalimia Najma, salimia Sara, salimia Naboke. Hey, nimeshangaa kweli kweli yani.
Basi tunarudi na soga. Moja kwa moja na soga yetu ya kwanza kabisa. Sasa hivi karibuni diwani wa kata ya Mwanga huko Kigoma Kaskazini, Clayton Mpando nadhani jina lake, lakini sisi tunamjua Clayton Chipando aka Baba Levo. Clayton Chipando ndio jina lake aka Baba Levo. Unajua watu wengi tunamjua kwa jina la Baba Levo, eh? Amehukumiwa kwenda jela kwa miezi 5 kwa kosa la kumshambulia askari wa usalama barabarani. Na tukio hili lilitokea Julai 15. Lakini sasa amehukumiwa wiki hiyo iliyopita kwa miezi 5 kwenda jela. Sasa hii tukio ambalo lilitokea la kumshambulia askari wa usalama barabarani ni kitu ambacho yeye alijichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo tunauliza hapa, tunarudi kwenye DADAZ. Unahesabia kujichukulia sheria mkononi? Kwa sababu ukijichukulia sheria mkononi, matokeo yake ndo haya. Unaweza ukawa mtu labda amekukwaza ukaamua umpe kipondo cha nguvu, lakini mwisho wa siku wewe ndo unaishia pabaya. Kwa mfano unaweza ukawa umeibiwa na mtu ukaamua umpige umpige umpige. Kuna watu wanapiga wezi mpaka wanaua, lakini matokeo yake ndo haya. Mwanne, mimi kuna mtu aliniambia wewe hujawahi kuibiwa, wewe hujawahi kuibiwa, wewe hujawahi kuibiwa, lakini
Ah, lakini kweli wezi wanaboa.
Unajua nini Boke, kuna vitu vingine vinakera.
da
Mhm.
Kwa mwizi unaweza sema, unaweza ukajitetea kwamba mko wote pale piga huko sijai mwacheni huko, unaona ushangumi, mwacheni jamani, mwacheni mtupia jiwe. Hiyo inaonekana kuna, lakini kuna ile individual, yani wewe mtu watu wawili labda mmegombana kama alivyokuwa Baba Levo hapa na mheshimiwa pale polisi, ile inakuwa ina mtihani kwa sababu lazima mtu useme na hasira zako, Inabidi useme na tempo yako, kwa sababu siku zote hasira hasara na majuto siku zote inakuwa mjukuu.
Mhm. Mhm. Sara ni mjukuu. Mhm.
Unapojichukulia sheria mkononi pale, zile hasira zimekupanda, zimekuvaa, zinakuongoza. Mwisho wa siku kama utapigana au kama utatafuta kisu ama silaha yote yenye ncha kali ukaamua kumuumiza mwenzio, baadaye sasa ndio sheria sasa inakuchukulia.
Mhm.
Ndio wewe ulikuwa pengine wewe ndio ulikuwa ndio una haki, alikuanza pengine kama alikukashifu hadharani, kama alikufanya chochote kibaya, haki ikawa ya kwako, lakini haki ile inakuwa unaikosa kwa sababu tayari umeshaiharibu, umeshagombana, umeshamwataki yule mtu, na wewe pengine ndio ubavu ulikuwa unao zaidi, ukamuumiza, pengine ukapelekea hadi kuua au kumpotezea kiungo. Kwa hiyo sheria lazima pale ifuate mkondo wake. Mimi binafsi siwezi kujichukulia sheria mkononi. Kwanza muoga. Habari ya kupigana, mimi ndugu yangu toka nizaliwe mimi sijawahi kupigana.
Uwezi.
Mnione hivi hivi kama mnabisha, hata mkija Mwananyamala pale ulizeni kwa kopa kote ile Mwananyamala wote, jamani hivi mshawahi kumuona mwana anapigana? Utaambiwa hatujawahi kumuona.
Sasa mwane mtu akikuuzi wewe unafanyeje?
Kwa sababu Akinibuguzi, yaani mimi bora tu nijifanye niwe mjinga.
Ehe.
Siku zote jibu la mjinga
Mwanne, sio kwa mdomo
Mwane na mdomo huo.
haki ya Mungu.
wako.
Tofautisha mdomo.
Yaani tumesema kwa pamoja, sio kwa mdomo huo.
Unajua tofautisha mdomo, mtu unaweza ukampa maneno ya kimya kimya afu ukatoka tu.
Sasa huo mdomo unaweza kusababisha hasira mtu akakuprovoke wewe.
Sasa mimi natoka ndu, yaani mimi bora niwe chini, mimi habari ya kutaka mtu sogea nitakupiga.
Okay, kwa hiyo subiri kwanza. Kwa hiyo Mwanne wewe unasema mdomo pa, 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 pa,
Mimi bora nikimbie.
Ehe.
lakini nguvu huna.
Huna.
Nishamwona anataka kunikaribia zile zero distance. Ai, mbona kisogo kitafika, miguu itafika kwenye kisogo hizo mbio zake. Mimi sitaki kutaka kujifanya njoo, njoo sasa. Njoo sasa nakwambia uniwezi. Mara mchali nataka. Mimi ngumi siziwezi. Nikishaona mtu ataka kunipiga hata kama nguvu sina, mimi bora nikimbie nionekane nizomewe pale huyo huyo, huyo, lakini niepushe shari. Kwanza nitaepuka kudhalilika, lakini pia kusema sasa nishapigwa na mimi nataka nijichuchumue, jiwe liko wapi? Mmempa jiwe la utosi mtu, niagieni.
Na ndio umechukua sheria mkononi kwa heri.
Ushachukua sheria.
Jiwe la utosi mtu niagieni.
Sara, wewe tabia za watu kuchukua sheria mkononi.
Lakini kusema kweli watu wasema sheria ni msumeno na hata huku na huku, si ndio? Watu wengi tuna tabia ya kuchukua sheria mkononi, lakini ni tunakosea sana, kwa sababu nimejaribu kuangalia, kuna watu wengine, kwa siku nilikuwa nipo YouTube naangalia documentary ya huyu msichana, nimemsahau jina, ambaye alifungwa toka 2000, toka 2003, ndio sasa hivi Kim Kardashian alikuwa anafuatilia kesi yake kujaribu kumtoa. Yule msichana alichukua sheria mkononi, ni kwamba alikuwa anafanya biashara ya kuuza mwili wake. Sasa baadaye akaa kama ameumia kwamba kwa nini huyu mtu ananitumia. Huwezi amini, huyo mtu ambaye alimuua alikuwa tu kalala, akampiga risasi sijui 6 za mgongo, akafa. Kwa watu wakawa wanajaribu kusema kwamba nyie wengine mnamuonea huruma kwamba ndio amefungwa bado mdogo nini, lakini kachukua sheria mkononi. Kwa nini amemuua yule mtu? Kwa kuwa yeye anasema kwamba aliumia, alimtumia wakati alimforce kama alimrape, lakini mwisho wa siku ilionekana ni biashara ikubaliana. Kwa watu wengi tunachukua sheria mkononi saa nyingine kutokana na situations tunazopitia. Kuna vitu vingine unaweza kabisa, kuna hata kwenye mapenzi unaweza kukuta mtu, tunasikia kesi nyingi, mtu kamunguza mume wake, sijui kamchoma kisu, sijui nini. Ni kutokana saa nyingine na situation ninayopitia. Mtu ananifanyia hichi kitu, nimevumilia, nimechoka. Pale sifikirii sheria, sifikirii chochote. Mimi kama na hasira za karibu naweza nikakudhuru wewe, mwisho wa siku unaenda kuregret kuishia jela. Lakini nahisi kinachotoka kufanya ni kwamba kucontrol temper zetu, japokuwa sio rahisi. Kuna sehemu unafika stage unasema let me control my temper, lakini unaona kabisa huyu mtu ni ananifika hapa. Yaani kitu nakisikia kimekaa hivi, yani anakujia hivi.
Yaani kidole mpaka kinaingia kwenye mboni ya macho.
Una vile aisee, ngoja nijitahidi, nijitahidi, lakini unajikuta unashindwa wewe mwenyewe, unavubu, unamvamia ule mtu, unafanya vitu vya ajabu, unakuja kuregret baadaye. Kwa na saa nyingine pia ni hao watu wanaomprovoke mtu, na saa nyingine watu wanatake advantage kwa sababu wanajua sheria inani protect, ngoja tu nifanye, kwa sababu ukiniumiza, ukinipiga nitaenda polisi, nitakushtakia, utanilipa au utakaa ndani. Kwa hiyo ni bora tufanye kama Mwanne, mtu unaona anakupanda kichwani au anafanya, saa nyingine unaweza kuwa na hekima, unakaa kimya, unamsikiza huyo mtu. So kama ni mjinga unaepusha mengi, au ni bora uondoke, umwache aongee mwenyewe, na hamna jibu zuri kama kukaa kimya.
Yeah, wahenga waliosema kwamba hasira hasara hawakukosea. Unaona? Lakini unajichukulia sheria mkononi kwa sababu una hasira. Yaani hamna mtu ambaye anajichukulia sheria mkononi kama hana hasira, kama hamna mtu ambaye amesababisha hizo hasira. Kwa hiyo kwa mfano tunaweza tukawa tuna wale watu ambao wanaendaga huko Kariakoo, wanaendaga madukani wanaiba wale, unajua eh? Tunaona videos kwenye mitandao wanapigwa wale. Yaani mtu anamuonyesha, anamrekodi, anampiga na anazirusha kwenye mitandao. Mi binafsi huwaga nasema kwa nini wanawapiga? Kwa nini wanawapiga vile? Kwa nini wanawadhalilisha vile? Lakini watu wanasema oh, hujaibiwa wewe.
Wewe, na hiyo ni kweli.
Oh, sijui yes, hujaibiwa wewe. Oh, sijui hujafanya hivi wewe. Unajua kuna njia maalum. So kuna njia ambayo unaweza ukafuata, kuna sheria ambazo unaweza ukafuata hao watu wakashughulikiwa. Lakini kuna wengine wanasema oh, hata tukifuata hizo njia kuna watu wanaweza wakafanya hiki na hiki wakaachiwa, kwa sababu kuna makosa ya madai ambayo ni kulipa fidia tu.
Kesho namuona mtaani. Uwezi mtu hawezi kufungwa.
Unaona mtu kwa hiyo anasema oh, okay, so I can lipa fidia shilingi fulani fulani and then naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo mtu anaona bora achukue sheria mkononi. Kuna wezi ambao mtu mwizi ambaye labda anakuja na masilaha au anakuja na hivi, tunaona wanapigwa wengine mpaka wanachoma moto, au wezi ambao wanakuibia simu au wanakuibia nini, wanapigwa mpaka wanachoma moto. Kusema kweli, yani ukiona ile end result ya yule mwizi ambaye anapigwa mpaka anachoma moto, yani wewe mwenyewe like jamani, kwa nini huyu mwizi asingepelekwa kwenye mamlaka husika ili aweze
Ah, wewe.
Sasa wewe binafsi Boke, je,
kuchukuliwa? Sikiliza, ili aweze kuchukuliwa nani?
Sikiliza.
Sikiliza, mimi natokea Musoma.
ungechukua hatua? Ah.
Aha.
Sawa, mkoa wa Mara.
Vita ni vita.
Ndio.
Vita ni vita mwana.
Ndio.
Sawa.
Ah.
Yani mimi sometimes watu wananiudhi, yani mtu ananiudhi, yani in my head. So zamani nilikuwa napata hasira, oh my God, naweza nikachukua hii simu nikaipasua kwa sababu ya hasira.
Kupasua simu.
Na naomba nikwambie, yes!
Kosa zako wewe nzuri, unajizuru mwenyewe.
No, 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 just hasira.
Simu zako nini?
No, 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 just hasira. So yani niliwaambia hapa kwamba mimi nikiwa na hasira naweza nikakuvua nguo kwa maneno tu bila, yani nikakufanya ujisikie mdogo sana kama kipiriton kile kidogo, yani nikakustrip down every little detail mpaka wewe mwenyewe ukajiona unajua.
Au futa.
But jinsi ninavyozidi kuwa mkubwa najifunza kwamba hasira, like mama kwenu umetokea Musoma, mna hasira, mna asili ya hasira.
Ndio. Na nguvu mnazo.
Sometimes waga napata hasira, yani mtu ananiudhi mpaka nafikia kwenye kichwa changu, yani ningekuwa na bastola huyo ningechukua ningempiga kwenye kichwa hapo pu, nimfumulie mbali.
Ningekupea tu ubongo huo.
Au mtu ananiudhi, yani hapa sema nini, natamani nikunje ngumi hapa, nimpige ngumi moja aanguke chini kama ile kwenye movie like pu, yani chini.
Au teke moja.
Wakati mwingine mtu ananiudhi anasema yani ningekuwa na panga hapa, yani ili panga ni
Sensia yani.
Kata kata.
hiyo shingo, yani moja anafanya yani so I get those, but then nazifikiria kwenye kichwa changu, nafikiria kwenye kichwa changu, kwenye kichwa changu, kwenye kichwa changu, kwenye kichwa changu, na kupiga kwenye kichwa changu, yani unani na kupiga, yani hapo na kupiga manundu manundu, na kupiga na kupiga. Alafu yani tayari hapo nakuona tayari.
Sensia.
I'm telling you, but in my head hiyo inaniepusha kujichukulia kweli, inaniepusha kujichukulia nani, kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu ningekuwa yani jela ningepelekwa sana tu, singekuwa hata ningekuwepo jela sasa hivi.
Boke sensia. Mpaka nalia boke.
Hadi wangekuwa washakuchoka.
I'm telling you, ningekuwepo jela sasa hivi, yani na hasira, mimi huwa na hasira sana, so I try and mimi niuliza imetoka wapi? Naomba niwaambie nyinyi hivi vitu vya kurithi, msione watu wanasema vita ni vita, mara mkadhani kwamba ni vya
Vinarithi, vya kurithi vinazidi.
Tukazani utani.
kurithi, vinaendana na makabila, vinaendana hivi vitu ni yes.
Vinazidi vya kurithi alafu.
But unaje, yes,
Vyakuzi vinazidi.
Ila kumbuka tu mwana kidonda mjukuu kovu.
Ehe.
unaje
Mama mwenye mashairi yake.
maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv na pia akaunti yetu ya Instagram @DadazTV Show. Una tabia kujichukulia sheria mkononi? Naomba nisome comments zenu ambazo mmetutumia, lakini kabla sijafika kwenye comments, Mwanne tuambie tupe bado
Mwana yani hana mbavu.
Mwanne, mbona unalia?
Mbavu hana.
Nilikuwa nakuvutia pincha sensia pale ilipokuwa unasukuta zile ngumi yani.
Ipo katikati ya maisha nani?
Tarimo.
Ila niseme asante sana kwa Kilimanjaro Express jamani, ni usafiri ambao ulitupeleka vizuri kwa raha
Ehe.
Na ukawarudisha vizuri.
mustarehe na ukarudisha vizuri. Lakini pia Masai Land Hotel, mama, ile hoteli
Ehe.
Nimeiona ile hoteli.
hutaki kuamka.
Eh?
Nimeiona ile hoteli.
Yaani unataka ukae tu, unaweza toka kaa wiki nzima bila kutoka nje ya
Nimeiona ile
Stress
mlango.
hoteli.
free.
Yaani kila kitu unaletewa.
Nimeiona ile hoteli nikajiimagine mimi pale Mwanne, wewe acha tu.
Ila boke niliwaza ile
Nini?
Nini?
zile.
Nini?
Nye huyo.
Adela Nyansio anasema mimi huwa nawakimbia wanaonichokoza maana hasira nilizonazo naweza kukuvunja. Ana Musha anasema hapana, sina hiyo tabia, ana tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Lakini Michael anasema hivi, ndio ninayo, tena naweza nikakuharibu hapo hapo.
Kudadeki.
Teddy Kataya anasema ninayo, ila kuna siku iliniponza, kuna mtu alimtukana baba yangu, tukaenda kufanya fujo kwenye baa yake. We baada ya pale alienda polisi, tumemharibia vitu, tukafunguliwa kesi, yani da pesa zilienda nyingi sana. Nimejifunza toka siku hiyo kucontrol temper yangu. Neema Six anasema mimi mtu akinizingua sisubiri chochote, ni kipigo tu. Meki Elizabeth anasema mimi ndio tabia yangu, yani ya kuchukua sheria mkononi. Tarimo Lu anasema kujichukulia sheria mkononi sio vizuri kabisa, unaweza kufanya kitu alafu baadaye ukaja ukajuta.
Ukajutia.
Pili Yasi anasema mimi nikiwa na hasira huwa nakimbilia kulia tu jamani. Lakini na Mbea Simsika anasema kuna wakati inabidi, lakini kuna wakati haiwezekani, unaweza ukapata matatizo.
Sasa nimekumbuka mataulo yale ya boke yale
Ah, hujabeba?
mazuri.
Tunarudi na soga ya pili. Mwanini umeiba vitu huko vya watu? Welcome back. Hii ni DADAZ ya EATV na tumeanza na soga ya kwanza, tumemaliza sasa hivi tuko kwenye soga ya pili. Leo ni Jumatatu, tunaita Professional Monday hapa. Tunaongelea mambo yote yahusianayo na kazi, yahusianayo na biashara, yahusianayo na ujasiriamali, yani vitu vyote vyenye mlengo huo, ndio maana tunaita Professional Monday. Sasa soga yetu ya pili, Inauliza, unajua kama unakaa na, kabla sijakwambia soga yetu ya pili, unajua kama unakaa na let's say wazazi wako, kuna ile wakati uko mdogo, mzazi anakuchukua anakupeleka kazini kwake, hadi wale wa kazini wanakujua, anakupeleka kwenye biashara yake, mpaka wale biashara kwenye biashara pale wanakujua. Yaani ukifika pale sijui kuna anti nani, sijui kuna anko nani, sijui kuna nani, yaani wanakujua, anaanza kuuliza shule nini nini. Tunauliza, unakumbuka kama umewahi kukulia kwenye biashara au kazi ya mzazi wako, ilikuwaje?
Excuse me.
Turudishe nyuma, tuelezee ilikuwaje. Mzazi wako alikuwa anafanya kazi gani? Ulikuwa unaenda pale, ilikuwaje? Alikuwa anafanya biashara gani? Ulikuwa unaenda pale, ilikuwaje? Mwanne.
Mwanne.
Oh. Mbona nenyewe zihamie wote kwa pamoja?
Mwanne ukweza ulikuwa
Ona historia sana.
Mmenimisi eh? Mmenimisi wiki nzima eh?
tumekumisi wiki nzima kweli.
Mimi nasema kwanza rest in peace my mom. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti. Najua alikuwa anapambana sana kwa ajili ya watoto wake tuweze kusoma, tuweze kuishi vizuri, kula vizuri, kututimizia mahitaji yale yote muhimu ya kimsingi, na ndio maana alikuwa anapambana katika biashara tofauti.
Amina.
Mimi nimekulia katika biashara moja ngumu sana, na binafsi ndio ilonifanya nikasema hapana, ngoja nimuonyeshe mamangu kwamba mimi nitasoma kwa bidii mpaka nifikie malengo ili nije kuokoa familia yangu. Mamangu mimi wakati nakuwa mimi nafumbua macho mpaka nakuja kuwa mkubwa, msichana, naona mamangu anafanya biashara inauzwa, inaitwa biashara.
Iseme tu.
Mwanne, sema tu ndugu yangu, tutafanya hatuna jinsi.
Hamna cha ajabu.
Mamangu mimi alikuwa anauza gongo.
Ehe.
Alikuwa anauza pombe ya gongo, na niliona alikuwa akihaso sana kwa sababu alikuwa akisumbuliwa na askari mara kwa mara.
Kifua.
Unakuta wakati mwingine mzigo ukiingia pale nyumbani, tulikuwa wote tuko makini. Jamani, angalia angalia, mimi nilikuwa nakaa pale kiwanjani nyumbani kwetu kuna uwanja mpira hivi, unakaa nje unaangalia soo. Je, hamna askari ambao wanakuja? Kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanawatonya wale askari, mzigo umeingia leo, umeingia. Kwa hiyo wanakuja kuvamia pale ili kumkamata. Kwa hiyo hela ilikuwa inamtoka sana mama hela. Kwa hiyo nikikaa pale naangalia askari wanaendelea endelea kule, nikishamwona mama kaja najua tayari kule mambo yashamalizika na mimi ndo narudi zangu nyumbani. Sasa kuna siku moja mzigo ulikuwa umeingia, ulikuwa tulikuwa tunachukulia goba. Umeingia mzigo wa gongo madumu kama 20 hivi. Ilikuwa kipindi kile gongo yani ndio inatoka. Yaani gongo ndio biashara moja ambayo inawafanya watu wanakuwa na hela nyingi sana.
Gongo ndo gongo yenyewe yani.
Walikuwa na nani timu yake nzima wenyewe wa mama walikuwa wanafanya hizo biashara, wanajuana wenyewe. Kisha mwana nenda kwa mama fulani kachukue kijeti, vile vijeti vidogo vile. Napewa, namletea mama, anauza, faida yake anachukua msingi ile yani anamrudishia mwenyewe kule. Sasa siku hiyo wakaja askari pale nyumbani. Na kwa kawaida tulikuwa tunaficha chini uvungu wa vitanda, tunachimba mashimo ndani mule, tunafukia yale madumu yale, tunabakiza dumu moja.
Nasikia hiyo nafikiri.
Likiisha tunafukua, tunatoa dumu lingine, biashara iko hivyo yani.
Ile hata wakiingia kukagua wanakuwa hawana ushahidi.
Ehe, na kulikuwa kuna sehemu maalum kabisa ya kuja watu ya kunywa. Kuna sehemu tulikuwa tunaita bichi. Imejificha kule nyumbani kwetu, kuna kama kijichochoro fulani hivi, walikuwa wanakaa kule ndio wanauza. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimepima sana vinibu, nilitaka mpima kinibu, napima cha 500. Pima glasi, napima napeleka. Yale mazingira nikawa nayaona, lakini maana mwanangu soma, sio maisha yenyewe tunavyoishi mwanangu. Haya. Siku hiyo bwana mzigo umeingia, jirani yetu pale, sitaki kumtaja jina.
Unamstiri.
Na mstiri tena aliniumiza siku hiyo. Kapiga simu, kaenda kule kituo cha polisi. Oya, mzigo umeingia, unaingia leo, unaingia saa 2 usiku. Haya, wakawa hawachezi mbali wale askari, afu kama wamevaa kiraia, hatuwajui, afu sio wa kituo cha pale posti pale.
Kwa hiyo huwezi kujua.
Wametoka kituo cha mbali huko ili kujuana, so ili pale. Kwa mwisho wa siku walivyokuja pale wale askari, kaja mtu kavaa kiraia kaka, anauliza nataka nani ipo.
Na ajifanya mteja au?
Mimi nikamwangalia mtu simjui. Nikaenda kumfuata, mama kuna mtu simjui hivi na hivi na hivi. Maana kidogo naona wamezama sasa wengi sasa. Kama 10 hivi askari. Una search search umeingia, hebu angalia vyumbani huko, ameingia vyumbani search. Hasa mimi nilikuwa nawaza kuna sehemu kule kuna chumba ambacho mimi nilikuwa nalala. Uvungu wa kitanda changu kulikuwa kuna nani vidumdumu vya lita 5 vile pale.
Wanaweza kaona.
Nikaingia mpaka kule chumbani, nikachukua shuka nikitandika ile shuka ile unatandika.
Una umri gani hapo Mwanne?
Niko shule ya msingi kama darasa la 5, darasa la 5 6 hivi. Ushanielewa? Nikatandika ile shuka, yani kitanda gubi gubi, yani hadi chini shuka na inatele na nini.
Inaning'inia.
Kwa mtu kuoni. Nikawa nawaza nawaza, wametafuta tafuta kuti, hawajapata kidhibiti. Na wao wanataka wapate kidhibiti, wenyewe wanaita kidhibiti.
Ushahidi.
Sasa kuna huyo anko huyo kanifuata, mwana njoo.
Nikaenda. Mimi sinajua jirani mjomba pale mtaani.
Kumbe ndio huyo aliwachomea.
Ananiambia, ndio huyo anaenda kuchoma.
Ehe.
Sasa si hamna kidhibiti, hawajapata vitu, mambo yamefukiwa fukiwa chini.
Eh.
Kaja kunifuta mimi, njoo. Kwenye jagi la gongo lipo wapi? Nikamwambia liko ndani, nimelificha. Sikia wataliona. Kalichukua ile jagi ile, nenda kalitie kwenye pipa la ndoo ya maji.
Ah, ah.
Ushanielewa? Ili wasijue akaliona. Mimi sijui.
Mtoto.
Ushanielewa? Mimi nimeenda sasa kwenye ile nani kwenye afu nilikolificha ile jagi nyuma ya pipa la maji. Kwa hiyo nikaichukua ile jagi ile nikalizamisha pale. Wow, mama! Mama, nyumba nzima ilikuwa pia. Ndio gongo limesambaa nyumba nzima, nakwambia sura si inanuka, inanuka, inanuka. Sasa mimi ndo
Kwa hiyo ina maana naomba niulize kitu. Ina maana ile gongo ukichukua ukiweka kwenye nani la maji inatoa inapasuka au inafanyaje yani?
inachanganyika sasa. Yani nimechukua ile jagi la gongo ile,
Imefungwa kwenye chupa.
nimetoa mfuniko, nimelizamisha ile jagi ile.
Eh.
Sinajua inachanganyika na maji inakuwa inapotea. Kumbe yeye si ndo anajua kwamba ukichanganya gongo na maji inatoa harufu, inaanza kusambaa nyumba nzima, ili wale askari wale wapate uhakika kwamba humu mzigo upo.
Ah. Hii inatoa harufu. Mm.
Basi ndio hivyo, mwisho wa siku tena pale wakapata kidhibiti, kwa sababu nani gongo inasikika nyumba nzima. Mimi ndo nikaenda kumwambia mama, mimi mtu fulani kaniambia nikatie mule ili waaskari
Fulani ndo aliniambia nifanye hivi nawe.
Pole ndugu yangu.
Pole.
wasione, ndo akamjua kumbe mbaya yetu fulani.
Pole, really, really touching story, yes.
Yaani mpaka nataka nitukane kumbe nipo. It's very touching.
We Sarah, umeshawahi kukulia kwenye mazingira ya kazi ya mzazi wako?
Yaani shaku, lakini kwa sababu muda unatutupa mkono ngoja nifanye tu iwe fupi. Lakini mwanne pole sana na huyo wanko huyo kalma whatever. Yeah, nilikuwa kwenye mamangu mimi alikuwa mfanyabiashara Kariakoo, alikuwa anauza nguo za wasichana, watoto nini na nini. Kwa hiyo alikuwa ana tabia ananipeleka kule anaita chimboni kule. Kuna joto kali, unajua vifilamu vimejibana bana hivi. Kwa hiyo nilikuwa najua watu wa mule nini na nini. Sasa kuna siku nikaa nimekaa, akaa unajua yeye muda mwingine anatoka anamwacha mdada asimamie pale. Yule mdada nikaona kama alipewa kiasi fulani na mteja, afu hajaweka kwenye drawer ya mama, akaibania. Sasa mimi nikajiuliza, mama alivyorudi nikamuuliza mama, kwani hela mtu kama mteja akija hela huaga mnaeka wapi? Akasema tunaweka huku kwenye drawer, kwani vipi? Nikamwambia mbona dada akachukua kaka huko kwenye sidiria. Alini mind. Akaniambia da, kono mamangu akamwambia, akambana, akamwambia naomba hizo hela, ndo akatoa. Ndo kitu ambacho ni experience. Kwa kumbe maskini mamangu alikuwa anapigwa sana na yule dada.
Da, mi mamangu amefanya kazi Muhimbili kwa miaka zaidi ya 40. Muhimbili National Hospital alikuwepo ni afisa rasilimali watu
Oh.
Uh-huh.
kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo madaktari wengi, watu wengi ambao wamewauguzi na nini, wengi ambao wamefanya kazi Muhimbili wanajua, ukiwatajia Mama Egina wanamjua kwa sababu amefanya kazi pale miaka mingi sana. So mimi pale Muhimbili ilikuwa kama nyumbani. Kwa mara kwa mara unaenda ofisini kwa mama, wanakujua na nini, so I could see mama yangu jinsi anavyofanya kazi kama rasilimali watu.
Mhm.
Kusema kweli, mimi naomba niseme katika rasilimali, mama yangu is the best rasilimali watu ambaye sijawahi kukutana naye.
Mhm.
The best. Mamangu alikuwa anajali wafanyakazi.
Mhm.
Yaani mamangu nani yake ya kwanza ni wafanyakazi, alafu ya pili ni sheria za kazi. Mimi nazijua sheria za kazi kwa sababu nilikuwa nazijua toka nipo mdogo, kwa sababu mamangu sheria za kazi zote ziko kwenye kichwa chake. So ananifundisha toka hivi kwamba sheria za kazi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. She was the best rasilimali watu mimi sijawahi kukutana naye. Kwake yeye wafanyakazi ilikuwa kwanza. Yaani anasema I'm here because of them. And then anajua kabisa niko hapa kwa sababu ya wafanyakazi na niko hapa kwa sababu ya uongozi. Mimi naweka balance. Hicho ndo ambacho alichonifundisha. Lakini Muhimbili pale si unajua wagonjwa.
Mm.
Unaona, so ofisi ya mamangu ilikuwa juu hivi afu chini ndo ilikuwa emergency. Unaona pale emergency ya Muhimbili sasa hivi imejengwa.
Wagonjwa mbona?
Pale.
Zamani ilikuwa bado haijajengwa vile. Kwa hiyo mamangu ofisi yake iko pale juu, afu hapa chini. Nakwambia pale siku mko kule ndani, mara limekuja gari, watu wamepata ajali. Kichungulia hivi dirishani unaona pick up. Yani I say wagonjwa every time ukienda kule, yani wewe ni wagonjwa huko, wagonjwa, wagonjwa huko, wagonjwa, wagonjwa, yani wagonjwa all the time. Yani mimi Muhimbili vichochoro vyote, sijui wodi zote zile vyote kule najua.
Sasa Boke, samani, wewe kama mtoto haikuathiri kisaikolojia kuota usiku au nini?
Inakuathiri of course, inakuathiri, inakuathiri of course, inakuathiri. Lakini ndio hivyo, ndo mama anapofanya kazi ndo mnapopata ugali kila siku, unajua eh?
Na
Yeah.
Lakini kikubwa ambacho tulipata advantage sisi kama watoto kwa sababu mama yetu alikuwa anafanya kazi Muhimbili.
Mhm.
Unajua foleni za Muhimbili?
Ndio,
Mm.
Mimi nikiumwa sijui
hizo tena.
Haupangi foleni, ni direct moja kwa daktari.
foleni wewe. Foleni kubwa. Mimi yani nikiumwa mamangu anaingia moja kwa moja kwa daktari, mimi niko nyuma, mamangu moja kwa moja kwa daktari na ndugu wote wakitaka kuja Muhimbili wanampigia mama.
Majitu yalikuwa unapigwa.
Kama mie mjomba wangu yuko Muhimbili pale.
Mama hivyo, ndio hivyo.
Baba mmoja mama mmoja na mama yangu aitwa Rubigisa, maarufu kweli kweli.
All right.
Ukai foleni. Sasa Hujafikiria hata kuwa labda nesi hivi kusomea udaktari?
Hapana, wale wagonjwa niliokuwa naona kila siku pale ilini put off kweli, yani kuhusu, yani
Ukawa upo tayari kabisa.
Kwenda kusomea udokta.
alafu pia sio tu hiyo, ni kwamba kwa kweli sikuwa na akili za kusomea science.
Haya, shasema.
Nadhani hiko ndo cha kwanza, sikuwa na akili za kusomea science.
Ndio.
Kwa hiyo yani
Basi tumekuelewa.
Basi soga yetu ya leo ndo hapo. Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv na pia kupitia Instagram account DADAZ TV Show. Tuko live YouTube channel ya EastAfricaTV. Tunaomba tucheki pale, subscribe pale, tupe maoni yako pale. Mtukati ya leo mimi kusema kweli hata kuitaja napata kigugumizi, lakini ndo kazi kazi.
Ndio, kazi kazi.
Tunaongelea changamoto za tunarudi na mtukati.
Naendelea mbele mtazamaji wa EATV kupitia kipindi adhimu kabisa, kipindi pendwa naizungumzia DADAZ ambayo unaipata hapa live, lakini pia unatupata Facebook page yetu ambayo ni EastAfricaTV. Ingia hapo utatuona live. Kama hiyo haitoshi, pia ukiingia YouTube andika East Africa Television utatupata pia live bila chenga, ila usisahau kusubscribe. Ni muda mzuri sasa wa Mtukati ambapo leo tunazungumzia biashara ya uuzaji wa masanduku ya kuzikia. Daboke pale alikuwa anashindwa kuzungumza zungumza, unajua ana hofu hofu, yani anaona maisha matamu, anaogopa.
Biashara ya uuzaji wa
Majeneza.
Anaogopa kutangulia.
Ago.
Unajua kufa sio tatizo, kinachogomba kutangulia.
msitaje nyinyi. No, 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 you guys. Sawa, this is it's sio kitu kirahisi kuongea, pamoja na kwamba ni kitu ambacho tunakifahamu kwamba kitatokea, kila mmoja wetu hawezi kuishi milele, lakini ni kizito.
Ndio.
Sawa, ni kizito, sio kirahisi kukubali. Na hapa story, mimi Ijumaa wakati natoka Friday Night Live hapa saa 5 kama saa 5 na robo au na nusu hivi barabarani, kwa kama saa 5 hapo ITV hapo, nimekutana na kijana barabarani amelala, ana damu, amegongwa, amekufa pale.
Unasikia?
Umeelewa eh?
Namna mtu ambaye
Watu wamejajaa kidogo, unajua ni usiku, so watu wengi wamejajaa kidogo. So yani mimi yani nimeona, unajua the fact kwamba okay, so maisha yake ndio yameishia pale barabarani. For me ilikuwa shock kubwa sana kwangu. Yani nilishindwa hadi kuendesha gari, nikaanza kutetemeka na nini, yani naenda, yani kwa sababu yuko mbele hapo barabarani.
Na mhusika alikuwa akakimbia.
Sikujua hizo details zote. So ni kitu of course kitatokea kila mtu, lakini kinakuwa kizito kidogo.
Wanasemaga kufa sio tatizo, kinachogomba kutangulia mbele ya haki ndio tatizo, ndio kinachogomba.
Kutangulia. Mwane basi inatosha.
Lakini sasa inabidi ndio sasa ndio tu tusifanye dhambi sasa.
Umejiandaaje?
Umejiandaje?
Mwanafe alisema utachagua kusafirisha au
Ila Mwenyezi Mungu ameweka nacho kitu kusahau. Unaweza sasa hivi utajui lakini mara umesahau. Basi sawa. Tuko na mfanyabiashara ambaye anahusika na biashara ya kuuza masanduku ya kuzikia. Mmenipata uzuri? Anaitwa Mr. Adam Ali. Karibu Mr.
Adam, karibu sana kwenye show.
Haina shida.
Karibu.
Asante sana.
Adam, tuanze, kitu gani cha kwanza ambacho kilikupelekea wewe uanze kufanya biashara hii ya masanduku ya kuzikia?
Ni vizuri. Biashara masanduku binafsi kama mimi nilianza mdogo mdogo tu kwa kuweza kushirikiana na wenzangu kama mafundi wa kuweza kutengeneza, kwa sababu biashara ya masanduku ya kuzikia huwa yanaanzia mbali katika utengenezaji wa vitu vinginewe, mpaka utakuja kufikia umeletewa kazi ya kutengeneza masanduku na nini. Sasa kwa sababu tumefika maeneo kwamba tumeona kwamba hii kitu ina maslahi fulani, au sio bwana? Na kitu muhimu katika jamii. Sio kitu cha kutisha, ni kitu muhimu katika jamii, kinahitaji kuwa karibu na watu. Basi nikaona ni sehemu nzuri tu ya kusimama maeneo hayo na kuweza kutoa huduma kama hiyo.
Adam, biashara inaendaje?
Biashara naweza nikasema ni ya kawaida kwa sababu wanadamu tumeumbiwa. Kwa sababu wengi tunapozungumzia swala la majeneza tunazungumza lugha ngumu ya kuweza kutisha watu.
Kweli.
Tukizungumzia lugha ya masanduku kidogo inapoa. Au sio bwana?
Tunapunguza ukali wa maneno.
Ukali wa maneno. Ile pale ni huduma kama huduma zingine, na ni vigumu au sio vizuri kuzungumza kuita biashara kwanza. Au sio?
Aha, ni huduma, tusiseme biashara.
Ile ni huduma, sio biashara. Nikizungumza huduma na maana, au sio bwana? Sisi tumeweka karibu na wakati wa watu ambao kwamba anapohitaji kile kitu.
Wanapohitaji kile kitu inabidi kwamba sisi wanakuja kukichukua kwa muda mwafaka.
Mm.
Hizi sio biashara ngeni sana katika jamii, kwa sababu sisi kabla hatujazaliwa tunaona biashara zinauzika kama za sanda na nini na nini.
Mm.
Hivyo vyote ni vifaa vya maziko.
Mm.
Sawa eh? Kwa sababu watu wameangalia leo umekuja kutokewa na msiba, alafu sasa uanze kutafuta fundi kutengeneza na nini, muda unakuwa ni mrefu, au sio bwana?
Okay.
Sasa watu wameona kwamba bora tutengeneze maoni ya watu, au sio bwana?
Kabisa.
Yawepo
Yawepo yanakaa pale emergency, si kwamba wauzaji au watengenezaji kwamba labda wao wanapenda au tuseme kwamba labda wanaombea.
hizo.
Maanake sio kwamba watu wanaombea, isipokuwa ni vitu ambavyo vya lazima katika jamii kutokea, ni lazima.
Sasa tuongelee kuhusu haya masanduku, kuna bei zake zipoje? Na pia tunaona kwamba yanakuwa na utofauti. Tunaenda kwenye misiba mingi, tunaona kwamba mtu akwambia sanduku la mtu fulani lilikuwa kali hatari. Kwa hiyo katika utengenezaji na ubora na bei zake zipoje za haya masanduku?
Sawa. Mimi nafikiri katika utengenezaji wa masanduku una tofauti kulingana na hali za maisha zilivyo. Mimi na wewe tuna uwezo wa kwenda kununua sanduku la gharama ndogo, au sio bwana? Kama mfano wake shilingi 120,000 30,000.
Hiyo ndio gharama ya chini.
Gharama ya chini hiyo la mtu mzima. Na kuna sanduku ambalo kwamba linaanzia kwenye 250,000 mathalan, kwenye 2.5 pale kidogo kwa watu ambao wana nafasi fulani hivi, wanaona bwana, ngoja tuchukue kitu kulingana na muonekano na muonekano ule inabidi kwamba hiki sisi ndio kinatufaa.
Uwezo nani? Na hadhi ya mtu.
Na pia wenginewe yale sisi tunayoyauza hawaji kuchukua, wanayaona yako chini ya kiwango, watu wanakwenda mbele zaidi. Mimi mwenyewe nishashuhudia zaidi ya mara moja mara tatu sanduku linatoka nje ya nchi.
Mm-hmm.
Sanduku lishaingia Mwananyamala pale linatoka zake nje.
Mwana hospitali.
Limeshushwa uwanja wa ndege na limeletwa pale kulingana na familia inavyojiweza. Sanduku liketwa pale lina remote, linajiseti lenyewe, linajiseti. Sasa hivyo vitu vinaendana na hali za watu.
Sisi hatujafika teknolojia hiyo bado ya la remote.
Sio ya kuwa tujafikia. Hivyo vitu viko nje.
Na unaona pale biashara yako iko nyuma ya hospitali ya Mwananyamala katika geti la kuelekea kule kwenye chumba cha kuhifadhia maiti.
Monchwali. Monchwali sema hivyo. Usiogope, twende.
Unadhani hauwezi kuweka hata kwenye makazi ya watu, yani mbali ya kwenda kuweka pale hospitali kwa nyuma hivi, yani sehemu ambayo watu wanaishi, labda unaweza ukaja kuweka hapa ITV au wapi?
We nawe. Why?
Hilo linawezekana.
Si huduma.
Umesikia? Hiyo ni huduma. Popote unaweza ukaweka. Mbona yamejaa Manzese pale, kuna hospitali pale?
Hapana.
Manzese sehemu gani?
Manzese Argentina pale Argentina.
Manzese pale pale, ya pale yamejaa. Sisi sote mafundi wote wanatoka pale.
Mm. Mm.
Si kusema kwamba yanatengenezwa wapi. Sisi sote tunauza maeneo yote ya Dar es Salaam.
Mm.
Mafundi wakuu wote wanatoka pale Manzese darajani. Au sio bwana? Pale ndio wanakotengenezwa, mafundi wote wako pale. Hata mimi na wengine wengine wote wako pale. Sasa ile ni bidhaa huduma, au sio bwana? Huduma ile inabidi kwamba uangalie mahala gani pa kwenda kuweka, au sio bwana?
Mm.
Ndio maana hata serikali imeangalia bwana, hata pombe zikae sehemu fulani, vitu fulani vinatakiwa vikae nje ya jamii, au sio bwana? Mfano wake bwana, nataka magereji yakae nje hivi, wana sababu, au sio bwana? Watu wanaangalia. Sasa tunaporudi katika huduma kama hii ya masanduku, inakuwa ni sehemu mwafaka unapoenda kuweka karibu na ile
Sehemu husika.
Sehemu husika.
kwa sababu pale ni sehemu ambapo watu wakishakutoka pale, akishapatwa na majanga,
Mm.
ili asiende mbali sana akapata usumbufu, anachukua pale. Kwa hiyo leo mtu akija kupanga nyumbani kwako wewe unakokaa Buguruni ambapo hakuna hospitalini, mfano
Mimi sikai Buguruni. Ah.
inakuwa shida kidogo, au sio?
Kuweka pale nje kibarazani pale.
Inakuwa ni shida kidogo. Unajua unajua kila kitu kina mahala pake.
Unaweza ukauliza ubibi vipi?
Kila kitu kina mahala pake.
Sasa unapataje vipimo?
Okay, why?
Vipimo vya, kwa sababu kila mtu anakuwa na vipimo vyake, urefu wake. Wewe unapochonga ile sanduku, unakuwa unakisia vipimo au vipimo unapataje ama ni vipi?
Na pia tuongelee kwa wale watu ambao unakuta kuna mtu mwingine ni giant mrefu, yani ana mwili mkubwa, yani unajua binadamu tunatofautiana.
Kipimo.
Sasa hapo nyie mnawezaje? Na kuna wengine pia wanakuwa ni yani ana mwili mdogo, lakini ile kuweka kwenye friji kwenye nini, mimi kama juzi ilivyotokea unakuta mtu amevimba yani, na tunaona kwa sisi Wakristo tunavoaga tunaona yani mtu kavimba kabadilika. Sasa ile mnawezaje kukisia vipimo vya marehemu?
Ni vizuri.
Unajua vipimo vya masanduku vyote unavyoviona ni kipimo chake ni kimoja. Unanielewa? Vya mtu mzima lakini nazungumzia.
Okay.
Kwa watoto zinatofautiana grade au zinatofautiana kwa miaka, vinaendana, vipo vya futi 2.5, 3, 4, 5 mpaka. Lakini kwa mtu mzima asilimia kubwa kwa Tanzania kwa vimo vyetu au hatuendi, hatuvuki kwenye 6.5.
Na upana?
Upana huwa mara nyingi sana huwa hatuvuki kwenye nchi 67, na ndio maana utakutana upana sanduku lolote unapokwenda upana linakopo na nchi inakopo na sentimita 67 mpaka sentimita 70. Sawa na futi 2 na nchi kama 3 hivi. Sawa, upana huo. Urefu unakopo masanduku yote unapoyaona yanakuwa ya mtu mzima, lakini yanakuwa na urefu usiopungua futi 6.5, sawa na sentimita kama 80 hivi. Urefu huo huwa hatufiki hapo. Kama inatokea emergency, imetokea mtu amezidi, basi ndio pale tunafanya kazi ya ziada.
Sasa
Inafanyika kazi ya ziada pale sasa kwamba ikachukuliwe kipimo, au sio bwana, ana urefu gani huyu mtu, basi inatengenezwa kitu cha au
Kwa hiyo unakwenda sasa kule kwenye chumba cha kuhifadhia maiti,
kwa mnaenda mochwari na familia kupeleka lile jeneza au inakuwaje? Afu mnyie ndo mnaomuingiza kumpima mule ndani au familia ndo inakuwa inahusika
Hapana, hapana, hapana.
unaenda na
tena?
Hiyo labda ni hivi, hiyo ni sekta nyingine.
tepu.
Sasa sisi kazi yetu, kuna watengenezaji, kuna wauzaji, kuna watu wa monchwari, sisi hatuhusiani nao. Sawa, eh? Ile mambo mengine sasa, haya majukumu mengine ya serikali, au sio bwana, ina watu wake wako pale ndani. Sisi tunao uwezo tu wa kuingia.
Oh.
Kuingia ndani, labda kama kuna emergency imetokea kwamba tukapime, hilo si tatizo, au sio bwana? Lakini swala la kuhifadhi, kumweka hivi hivi hivi, wale
Ni wapi?
Ah, kwa maana hiyo sasa utakuwa unaenda na tepu yako maalum, unaenda unampima marehemu urefu wake na
watu wa unakwenda pale unapima, unampima
Hiyo ni baada ya kuingia na jeneza au ni kabla ya ku
nini.
Hapana, hapana. Sasa inategemeana kama kutakuwa na wasiwasi.
Si jeneza alipo hapo nani, kasanduku alipo nani, Sara ndo anaenda kuchukua vipimo sasa vya mtu ambaye amezidi ili atengenezewe la kwake sasa.
Ni hivi. Ni hivi kwamba mfano wake watakuwa na wasiwasi, bwana ndugu yetu sisi ni mrefu sana, basi twenzetu tukamuone. Unaweza ukaenda pale ukaangalia ukajua kwamba hii, na kwa sababu masanduku yote yamepimwa kwa ukubwa unaolingana na beseni za monchwari popote unapokwenda. Sasa mtu anapovuka ile beseni, au sio bwana, unajua hii huyu amezidi huyu.
Amezidi.
Sasa pale inabidi kwamba mnaangalia utaratibu gani ufanyike, au sio bwana?
Okay. Kabla tujaendelea na topic yetu leo ya mtukati, ningependa kuambia kuhusiana na The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Sinza Mapambano na Mwenge jijini Dar es Salaam. Sasa hivi unaweza ukaenda ukajisajili kwa nafasi za masomo ambazo zinaanza, muhula unaanza Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo bado muda unao. Huu August, Oktoba ndo muhula unaanza. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: IT, Finance, Business Administration, Procurement and Supply. Lakini pia chuo kinatoa kozi fupi fupi. Kama hutaki kusoma muda mrefu huu, unaweza ukasoma kozi ya umeme ya muda mfupi, ukasoma kozi ya CCTV camera, lakini unaweza ukasoma kozi ya TV production, na pia unaweza ukasoma kozi ya front office pamoja na hotel management. Na chuo kinatoa wanafunzi wenye weledi sana na wengi ambao wamemaliza KITMA wanakuwa wanajiajiri na kuajiriwa, na wengine wanaendelea na masomo ya vyuo vikuu huko, wanakuwa wanafanya vizuri sana sana, na wanakuja kuwa na profession nzuri sana. Kwa hiyo kama wewe ni sasa hivi uko nyumbani, hujui mwelekeo wako, hujui unataka kufanya nini kwenye maisha, nimeshakupa mwelekeo sasa hivi. Nenda Kilimanjaro Institute of Technology and Management ukajisajili huko kwa ajili ya kuanza kozi zinazoanza Oktoba mwaka huu. Sasa unawezaje kwenda? Unawezaje kujua information zote? Subiri nikutajie namba ya simu ambayo ni 0766348652 au 0715075840. Ada zao ni za nafuu sana. Kila mtu anaweza aka afford ada hizi, na kizuri kwamba mwisho wa siku unapata kitu ambacho kitaweza kukufanya uweze kuwa na maisha mazuri, uweze kujiajiri na pia uweze kuajiriwa. Lakini pia chuo kimebobea sana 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 kuhakikisha kwamba kila mtu anayetoka pale anaenda kulijenga taifa, na ndio maana moto yetu kila siku tunasema KITMA, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Viwanda.
Sasa Bwana Adam.
Adamu.
Twende Boke kakaa kimya sana leo.
Sijakaa kimya, nilikuwa nasikiliza.
Kwa makini.
Mimi nataka, yes, mimi nataka kujua ni changamoto gani ambazo unazipata kwenye biashara yako hii ya kuuza masanduku ya kuzikia.
Changamoto ipo kwa kila jambo yani.
Mm.
Shughuli yoyote haikosi changamoto.
Yes. Sasa hii ya kwako ndo nataka kusikia.
Hii ambayo mimi naifanya changamoto zipo.
Mm.
Moja ya changamoto kwanza ni muonekano katika jamii.
Mm.
Au sio bwana? Unajua tunaweza tukazungumza kwamba kifo hakizoeleki.
Kweli.
Sana.
Na hamna mtu ambaye anaweza akakizoea kifo. Na lakini pia ni mitazamo ya watu inatofautiana katika kuelewa jambo hilo au kulipokea. Sawa bwana. Sasa utakutana kwamba mtu anayekuja kwako, au sio bwana, amepatwa na msiba, anakuja pale. Sasa kuna wengine wanakuchukulia kama wewe ni mtu ambaye kwamba ni mtu wa hatari sana. Unaelewa? Lakini kuna mwingine kati ya hao waliokuja anaona kitu cha kawaida. Sasa tungelipata saa ngapi tukawahi kufanya shughuli zetu, au sio bwana?
Ndio.
Tungeanza kutafuta mtu aanze kutupimia na kutuchongea mpaka tupate kitu kilichopendeza kama hichi. Anaona huduma ya kawaida. Lakini kuna mwingine anachukia kabisa, yani anaona kama wewe ni mtu mmoja, nyinyi watu kama mnaombea ili mpate hela, kumbe hapana.
Watu wanaamika kwamba wakishanunua mnaambia karibu tena.
Hii swala la kukaribishana inategemeana. Binadamu anahitaji kumkaribisha, lakini sisi katika biashara ile pale huwa mara nyingi huwezi ukamkaribisha mtu kwa sababu ya hizo changamoto.
Jamani.
Mtu ukimwambia karibu tena anaona wewe unamchulia, unataka apatwe na msiba mwingine. Kumbe ule msiba ni kitu cha kawaida kwamba lazima kitatokea tu.
Ndio.
Lakini sasa hiyo ni moja ya changamoto kwa sababu tumeshaitambua, au sio bwana? Sisi hatufai hicho kitu.
Kwa sasa hivi hamna karibu tena.
Unamwambia tu jamani poleni basi, poleni jamani.
Unaambia poleni, sisi hatuwezi tukamwambia mtu bwana karibu tena kwa sababu kuna mwinginewe, kila mmoja tumetofautiana, au sio bwana?
Okay.
Sasa ishawahi kutokea useme mteja amekuja akafiwa na mtu wake wa karibu, akajaribu kukuelezea hisia zake, au mnakuwaga na ile kuuliza nini kilimpata au imekuwaje?
Hilo swali nitakuja kujibu baada ya mapumziko mafupi. Mtazamaji wa EATV, hii ni DADAZ, tunazungumzia nani huduma ya utolewaji wa masanduku ya kuzikia. Amesema tuseme biashara, tuseme ni huduma ambayo yeye anaifanya. Anaitwa Bwana Adam, anafanya shughuli hizo katika maeneo ya hospitali ya Mwananyamala pale nje kabisa ya geti la Mortuary. Ukifika pale utaona banda pale, anafanya biashara hizo. Unapata uzuri. Kwa hivyo tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutafahamu zaidi kuhusiana na yeye mwenyewe. Kwanza ujasiri wa kufanya biashara kama hii ama huduma kama hii kuitoa ameupata wapi? Bado tuko na wewe mtazamaji wa EATV kupitia DADAZ, na tuko na Mr. Adam Ali ambaye yeye anatoa huduma ya masanduku ya kuzikia, na nilimwachia swali hapa tuambie kitu kama hiki kinahitaji ujasiri sana wa hali ya juu. Kuna namna moja ama nyingine, kama mwanzo ulivyomsikia hapa alisema ya kwamba huwa wakati mwingine sanduku linapokuwa dogo anahitajika kwenda kuchukua vipimo vya ziada kwa mtu ambaye ameonekana kwamba urefu wake umezidi ama mnene sana kupitiliza, kupitia kushinda vile vipimo ambavyo vipo pale. Kwa hivyo ujasiri wa hali hii wewe binafsi umetokana na nini?
Mimi nafikiri swala la ujasiri, kila mtu jinsi alivyoumbwa kwanza. Kila mtu jinsi alivyoumbwa. Kuna mwinginewe anakuwa ni muoga pengine kwenda kumuona marehemu. Watu wengi wanakuwa na uoga wa namna hii. Mimi binafsi yangu naweza kusema kwamba ujasiri ninao mimi mwenyewe binafsi tu. Sikuweza kwenda shule, au sio bwana?
Ndio.
Wala sijapata mafundisho mengine yoyote, ila aliniingiza tu katika, kwa sababu nimeweza kukua na mtu karibu mwenye ujasiri. Jamaa yangu mmoja anaitwa Bwana Rogers, mtu wangu wa karibu sana huyu bwana. Kutokana na ujasiri aliokuwa nao yeye na mimi nilikopo, tuseme kwamba sikuweza kuteteleka katika kunionyesha mazingira jinsi ya tunafanya vipi, tunafanya vipi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana.
Kwa hiyo mwanzo ulianza kuchonga tu vifaa vingine
Mimi binafsi naweza nikasema mimi katika uchongaji wa masanduku sijaanza. Mimi nilikuwa nachonga vitu vinginewe.
kama vitanda ama nini?
Fani hiyo ninayo, isipokuwa mwenzangu ndo ana fani hiyo. Sasa akaona kwamba ngoja niwe na mwenzangu hapa, au sio bwana? Kwa sababu fani yote ni ile ile moja, au sio bwana?
Ndio.
Sasa tukaona sasa inakuwa kwa sababu mafundi tuko wengi, Haina haja sana kila mmoja anachonga, au sio bwana? Sisi tutakaa tunauza, nyinyi wengine mtachonga, au sio bwana?
Mm. Ndio.
Na kwa sababu pale huduma tunavyotoa namna ile pale, masanduku yale kwanza yapo ya aina nyingi.
Mm.
Pale kuna masanduku wengine ukiwazungumza swala la masanduku wanajua kwamba ni masanduku ya Kikristo.
Oh.
Au sio bwana? Yale masanduku pale yanatumika yale yale unayoyaona yanatumika kwa Waislamu na Wakristo. Labda unaweza ukauliza swali, Waislamu wanatumiaje?
Mm.
Ehe.
Eh.
Au sio bwana?
Mm.
Waislamu wanatumia vipi? Ni tatizo ni kuondoa ule msalaba. Unaelewa eh?
Oh.
Ukisha kuondoa ule msalaba tu.
Adam, naomba nikukatishe kidogo kwa sababu Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafungua maadhimisho ya awamu ya 4 ya wiki ya viwanda kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Tunaenda moja kwa moja kwenye matangazo hayo.